Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi alladhi ja'ala aljannata ma'wa lilmuttaqin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanashirikiana na darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu. Kwa mara nyingine tena tunaendelea na darasa letu hili, na tukiwa tuna kitabu hiki kinachoitwa Sifatul Jannati wan Nar kwa ajili ya kuhamasishana na kuyajua yale mazuri yanayofurahisha, yanayotia moyo kwa maisha ya baadaye, ili tuzidishe juhudi. Na leo hii tutakuwa tunaondokea ukurasa namba 10 kwenye mlango adadu abwabil janna, idadi ya milango ya pepo. Mlango tunaoondokea ni idadi ya milango ya pepo. Baada ya kutokana na mlango unaotaja majina, basi hapa tutatajiwa moja kwa moja kwenye hadithi ile idadi kamili ya milango ya pepo. Angalau kwa muhtasari ujue tu pepo ina milango mingapi kama ilivyokwisha kutangulia, na utaiona hadithi husika. Bismillahir Rahmanir Rahim. Adadu abwabil janna, idadi ya milango ya pepo. Kwanza tunaanzia kwa aya. Qala Allahu Ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum, na wataongozwa wale waliomcha Mola wao huku duniani, kwamba wamejitahidi kuyafanya yaliyoamrishwa kwao na wakajitahidi kuyaacha yale yaliyokatazwa kwao. Wataongozwa ila aljannati, kuelekea peponi, zumara, wakiwa makundi kwa makundi. Wasiqa alladhina ittaqau, na wataongozwa taratibu wakiwa ni waheshimiwa. Alladhina ittaqau rabbahum, wale waliomcha Mola wao hapa duniani, wakawa wana break, wakajua haya tumetakiwa tuyafanye, wakajitahidi na haya tumekatazwa, wakajitahidi kuyaepuka kwa kumwogopa Mungu. Wataongozwa hawa wakiwa wamefurahi kabisa na kwa upole, ila aljannati, hadi peponi, zumara, wakiwa makundi kwa makundi. Wewe leo hii mchaguliwe watu kadhaa kwamba nyinyi mnaitwa na rais Ikulu. Tumefahamiana eh? Kwa vile mmeitwa na ni wageni, basi hata wale walinzi wataweka heshima, kwa sababu wakienda wakisema kule ndani tumenyanyaswa, basi ni kasoro kwa mlinzi, kwa sababu taarifa itafika mapema. Unajihisi vipi kama watumia hivi ni wageni wa rais, mnakwenda kule na pilau italetwa na pilau ya Ikulu, sio pilau ya kugeresha kwamba nyama kule kule. Mnajihisi vipi? Hebu vuta fikra, karin, linganisha hiyo pepo na iwe kombali, lakini linganisha iweko siku watu kama 100, nyinyi ni wageni wa rais wa nchi mojawapo, mnaongozwa taratibu, mnapelekwa Ikulu, mtakuwa mna furaha kiasi gani? Na kule hamrudi bure, mtakula na mtarudi vizuri, simtajisi kuwa na furaha. Wewe hapa ulipo uitwe na mheshimiwa rais na uwe huna wasiwasi, labda unakwenda kulaumiwa, utalala vizuri, au sio? Kwamba kesho naitwa na nani, pengine nakwenda kushauriwa niwe mkurugenzi fulani. Una cheti kizuri, Tunazidi kuweka wazi, una cheti kizuri ndo kwanza urudi nje kusoma, baada ya kupumzika mwezi mmoja unaitwa Ikulu. Kesho furaha yako itakuwaje? Ikulu ambayo itakuja kuvunjwa na zalzala, utajisikia raha eh? Vizuri sana, ulema wako utakuwa vizuri kwa cheti ulichokuwa nacho, bila shaka kuna maneno mazuri. Basi mfano wake wa kweli ni huu: wasika alladhina ttakau, wataongozwa wale ambao wamemcha rabbahum, mola wao. Kumcha Mungu yani ni kumtii kwa kufanya maamrisho na kuacha makatazo. Ila aljannati, hadi peponi, zumara, wakiwa makundi kwa makundi, makundi kwa makundi, haya wa mwanzo na wa mwisho, grade hizo tumefahamiana eh? Kutakuwa kuna watu wa jihadi wa mwanzo toka mwisho wa dunia, kundi lao hilo tumefahamiana. Kama na wazinifu utakavyokuja kuona, na wao wataongozwa wakiwa na grade kutoka mzinifu wa mwanzo, wauaji, muuaji wa mwanzo, watawala tokea mtawala wa mwanzo, kundi lao litakuwa hilo, ima kwa kwenda kufanikiwa kama wamefanya mazuri, kwa sababu hizi wasika ziko mbili, moja tutakuja kuiona mbele huko inshallah. Ima kupata hasara, kundi lao litakuweko huko. Tumefahamiana eh? Ina maana kwa idadi ya milango ile ya pepo ndo makundi yanakuweko hivyo. Na maana watu wafungaji sana watajikutia wa mwanzo na wa mwisho kundi lao hilo, wakiwa na Nabii Daudi. Tumefahamiana eh? Alikuwa akifunga siku moja moja wanakwenda kwa mlango wao. Hata idha jauha, hata watakapoifikia ile pepo, watakapoifikia kwanza itakuwa imefungwa. Tutakujaona mlango wa moto utakuwa uko wazi, maana hakuna huruma, lakini wa pepo itakuwa imezuiwa. Nimefahamiana? Sijui wa gereza unakuwaje na wa ikulu unakuwaje, lakini nadhani wa ikulu unakuwa una ulinzi zaidi, hauwezi ukaa wazi tu, mnasemaje? Kwa sababu kuzuri. Lakini gerezani ndo mfano wa motoni, kubaya, inawezekana hujafika unaukutia uko wazi. Tumefahamiana eh? Lakini hata idha jauha, hata watakapo ifikia hiyo pepo makundi makundi wakiwa wamegawiwa, wafutihati abwabuha, hapo sasa itafunguliwa milango yake. Na usije ukasema itafunguliwa tu, kutakuwa kuna mtangulizi, tutamuona ni nani. Wafutihati abwabuha, hapo tena itafunguliwa milango yake, wenyewe weshafika. Waqala lahum khazanatuha, na hiyo ndo inaonyesha abwabu, milango kuwa mingi hapo eh, kwa mujibu wa aya. Waqala lahum khazanatuha, na atasema kuambia wao, watasema kuambia wao khazanatuha, walinzi wao kina Ridhwani malaika, salamun alaikum, pongezi, amani juu yenu, hakuna shida tena. Hebu wefikiria, wewe ndo unakwenda Ikulu, wale walinzi ndo umeitwa kule na rais, walinzi wanakupa bishara, hongereni, si mambo itakuwa mazuri? Ehe. Sasa na malaika wanawaambieni salamun alaikum, amani ishuke juu yenu, tibtum, mumefanya vizuri. Tibtum, mumefanya nini? Vizuri. Kwa tafsiri nyingine wametafsiri tibtum, furahini. Hiyo ni maana eh? Furahini, lakini kwa asili ya lugha tibtum, mumefanya vizuri, mmekuwa watu wazuri nyie, hamkumwasi Mungu, au kama mmeasi mmetubia. Fadkhuluha khalidin, ingieni. Hili kuna utatanishi wa tafsiri, ima Mungu ndo atasema mwenyewe au wakala watakuwa ni malaika ndio watakaosema. Tumefahamiana eh? Fadkhuluha khalidin, ingieni hali wenye kukaa milele. Allahumma jalna min ahli aljanna. Pili, kwenye mlango huu mdogo kutakuwa kuna hadithi. Aya ndio imetangulia kuonesha abuabu, milango iko, hadithi ndio itaitaja mingapi. Tumefahamiana eh? Wa an Sahal ibn Sa'd radhiyallahu anhu, na hadithi kutoka kwa Sahal ibn Sa'd amiradhi Mwenyezi Mungu, anin nabii, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, qala, kasema, fil jannati, katika pepo, thamaniyatu abwabin, kuna milango mingapi? Minane. Minne ndio ile tuliyoitaja ambayo imethibiti kwa hadithi sahihi, na tukautaja na mmoja pale tuliokumbuka haraka haraka unaitwa Babul Kadhimin al-Ghaidh. Inshallah mtakuja kunikumbusha, tuzidi kufanya bahthi tuje tuhitaji na mingapi itakuwa imebakia. Itakuwa tumetaja mitano, imebakia mitatu inshallah. Wa an Sahl ibn Sa'd radhiyallahu anhu, na hadithi kutoka kwa Sahl ibn Sa'd ya mirathi Mwenyezi Mungu, ani nabii sallallahu alayhi wasallama, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, qala, kasema, fil jannati, katika pepo, thamaniyatu abwabin, kuna milango mingapi? Minane. Na kama ilivyokuja Qur'ani, wama huwa ala alghaibi bidhanin, hakuwa mtume juu ya mambo ya siri yanayomwambieni kuwa ni bakhili, au kwa tafsiri nyingine bidhanini, kuwa ni mwenye kudhania. Anasema kiuhakika, fiha, ndani ya milango hiyo, fiha, ndani ya hiyo pepo, fiha, ndani ya hiyo pepo, babun, kuna mlango, yusamma Rayyana, unaitwa mlango huo babu Arrayyan, kama tulivyoona huko mmoja umetajwa, la yadkhuluhu illa swaimun, hawatoingia kwenye mlango huo ila wenye kufunga faradhi na nini na sunna. Rawahu Muslim, ameipokea hadithi hiyo Imam Muslim. Tumefahamiana eh? Tunamalizia mlango huo mdogo. Abwabul jannati mufattahatun li ahliha, milango ya pepo itafunguliwa kwa wale wenyewe. Aya zilizotaja pepo kwenye Qur'ani ni nyingi, kwa hiyo ndio tunakwenda nazo kidogo kidogo, na huko mbele nyingine zitakuja nyingi, itategemea mlango wenyewe. Milango ya pepo ni yenye kufunguliwa kwa wenyewe, kwa maana wenyewe wakifika Mtume sallallahu alaihi wasallam tutakuja muona, ndo atakuwa mbele kwenye ile msafara, na pia ataulizwa wewe ni nani? Si kwamba hawamjui, wewe ni nani kwanza, kwa sababu sisi tumeambiwa tusifungue kwa mlango huu isipokuwa kwa Muhammad. Wewe ni nani? Utasema mimi ndo Ahmad wenyewe. Kwa hiyo geti itakuwa wazi tena, watu hao min alfaizin. Qala Allahu Taala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu katika Qur'ani, hadha dhikrun, huu uliotajwa hapo nyuma kwenye aya zilizo nyuma ni ukumbusho. Hadha dhikrun, huu ni ukumbusho. Wa inna lilmuttaqina, na hakika wana wenye kumcha Mungu, la husna maabi, marejeo mazuri. Ukiwa hapa duniani utajikaba ukajihisi wewe kama ndo uko jela, kama ilivyo hadithi ya dunya sijinul mu'min, ukakubali hilo kwamba wewe ni mja wa Mungu, ufuate sheria, basi marejeo yako yatakuwa ni mazuri. Hadha dhikrun, aya zinatoka mbali huko kwenye suratu Sad. Huu ni ukumbusho. Wa inna lilmuttaqina, na hakika wana wenye kumcha Mungu, la husna maabin, marejeo mazuri. Mungu mwenyewe ndo anasema marejeo mazuri. Maana ingelikuwa unaambiwa na mtu mwingine ungeliweza kutia shaka, lakini mwenyewe ndo anasema hivyo. Na marejeo mazuri hayo ni nini? Jannati adinin, pepo ya Adni. Katika majina ya pepo siliko kule, jannati adinin, pepo za Adni. Design ya pepo hizo, vibanda hivyo, lakini vya magorofa. Vibanda sio kwamba vya kufugia kuku. Wale watu wenye uwezo wanaweza kusema ah, kibanda changu kile pale, lakini kuingia ndani ukajishauri, unataka utangulize kiatu, nafsi inakusuta uvue.
Tumefahamiana mpaka unachanganyikiwa mwenyewe, nakwambia aingia tu hapo kitandani pako sio pazuri kuliko hapo mlangoni pa tajiri. Tumefahamiana kwamba unaogopa kukanyaga. Sasa jannati adinin, hayo marejeo mazuri wenyewe ni pepo ya Adini wataipata. Mufattahatan lahumul abwabu, hali yenye kufunguliwa kwa wao milango. Siku hiyo mtu atakuwa mheshimiwa. Usije ukatamania nafasi za leo kufunguliwa mlango wa gari wala wa nini. Wewe fanya amali tu, utakwenda kufunguliwa mlango mzuri. Wala usije ukafikiria kwamba labda ni wa mti gani ule unaofanyiwa milango sana wa mzambao, mnini yule mninga umbule. Hakuna madude hayo. Hakuna madude hayo, tutaona huko mbele inshallah. Kwa hiyo kwa upande huu tutaishia hapa ili tumalizie kule kidogo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma ij'alna min ahli aljanna. Allahumma ij'alna min ahli aljanna. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.